Bismillahir Rahmanir Rahim. Bado tunaendelea na amali za kuvuta wateja, kwani ndiyo tegemeo na ndiyo tarajio la kila mfanyabiashara na mjasiriamali. Amini mpendwa mfuatiliaji, ya kwamba amali hii ni mujarrab kama zilivyokuwa amali zilizotangulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, tunazidi kukutakia afya njema na mafanikio mema na maendeleo mazuri ya kazi zenu za kila siku. Vile vile wale wagonjwa, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi katika maradhi yao na vile vile awaponye na kuwapa shifa ya haraka insha Allah. Lakini bado tunazidi kukuomba mfuatiliaji wetu kusahau au kutosahau kusubscribe chaneli yetu, kwani kufanya hivyo ndiyo uhai wa chaneli yetu hii, na vile vile share kwa wengine na wao pia wafanikiwe katika kile ambacho unachofaidika nacho kutoka katika chaneli yetu hii. Lakini utawezaje kuvuta wateja na ni kitu gani ambacho unachotakiwa kukifanya? Unachotakiwa kufanya ni kuandika katika karatasi nyeupe Suratul Fath inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Utaandika sura hiyo mpaka mwisho. Vile vile utafuatia na maneno haya matukufu ya Fattah ya Razzaq. Maneno hayo mawili ni mojawapo ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utayaandika mara 70. Kisha karatasi hiyo utaifusha kwa udi marashi, utaininginiza sehemu ya biashara. Amali hii ni mujarabu na ni adhimu. Aidha utaona ajabu ya amali hii. Amali hiyo andika siku ya Ijumaa wakati wa swala ya Ijumaa kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka utaona natija chanya na ya haraka mno katika maendeleo ya biashara yako, na wateja watafurika katika biashara yako kiasi kwamba utaona ajabu. La kuongezea ni kwamba unapokuwa unafanya amali ya kuvuta wateja, hakikisha umechukua miski nyeupe na kuiweka katika ndoo ya maji na ukapiga deki katika sehemu ya biashara yako kutumia maji hayo uliochanganya na miski nyeupe, na yenyewe pia inafanya kazi hiyo ya kuweza kuvuta wateja na vile vile kuondoa nuksi sehemu za biashara. Kwa kweli amali hizi hazijawahi kumwangusha yeyote na wala hazijawahi kumvunja moyo yeyote anayezitumia na kuzifanyia kazi. Ni matumaini yangu na wewe pia kwa faida hizi unazozipata utaweza kuwashirikisha na wengine, na wao pia wazidi kufaidika kama ambavyo unavyofaidika wewe. Lakini nikuombe pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo chini ili kuweza kupata mafunzo yetu pindi ambapo tunapokuwa tumetupia mafunzo yetu kama haya. Wabillahi tawfiq. Na ikiwa kuna swali au maoni au kuna somo ambalo ungependa tulifundishe, basi tuandikie kwenye description hapo chini. Tutafurahi sana kushiriki mawazo pamoja nawe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.